Kati yao. Sauli alituma watu wamkamate Daudi. Roho ya Bwana ikamkamata mjumbe wa kwanza, wa pili, naye alipoenda alikamatwa, akaanza kutabiri. Pokea neema hiyo unaposimama, roho ya Bwana ikamate watu, roho ya Bwana ikamate watu, roho ya Bwana ikamate wachawi, roho ya Bwana ikamate mapepo, roho ya Bwana ifungue watu, roho ya Bwana iponye. Mwambie Bwana, niko tayari na ushikilie sadaka yako. Fungua moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naboshate na unaleta madhabahuni huko na msihi Bwana, huko unaimba ule wimbo Bwana ameweka ndani yako, endelea kuimba huko unamwekea dhabihu, unaendelea kuimba katika roho, unaendelea kuimba katika lugha, unaendelea kuimba wimbo mpya, unaendelea kuimba katika roho. Bwana aongeze, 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 akuongeze, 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 akuongeze. Ibada za kiroho huwa hazina kanuni ya kidini. Pokea kipawa cha ajabu. Kila anayenielewa, Bwana afanye kitu ndani yake. Chukua upako, chukua upako. Unaposimama kuimba, giza likimbie. Hata kama imani ilikuwa nzito, ukisimama watu waanze kuona, waone, waanze kuona. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Ibada hizo zimeadimika, makongamano hayo yameadimika sana. Pokea nguvu ya chukua, chukua, chukua. Bwana kumegee, Bwana kugawie, Bwana kupatie. Angalia leo makongamano, watu wanakusanyika wengi na hakuna nguvu yoyote, hakuna uwepo, lakini wewe Bwana akupe. Itaanza lini? Ianze leo, ianze leo, ianze leo, ianze leo, ianze leo, ianze leo. Kama ujauzito, ianze leo, ianze leo, ianze leo. Hiyo huduma ianze leo, ianze leo, ianze leo, ianze leo, ianze leo, ianze leo, na ukawe na kikundi, kikundi, kikundi cha watu fulani. Hey. Unaonaje Bwana akikubariki ukawa na vyombo vyako kama kiongozi wa hicho kikundi na gari lako na vyombo vyako na jukwaa lako kwa ajili ya kumtambulisha Bwana katika sifa, kwa ajili ya kumtambulisha Yesu, kwa ajili ya kumtambulisha Bwana, kwa ajili ya kumtambulisha Yesu, kuleta tofauti katika kizazi hiki. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea neema hiyo, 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 pokea neema hiyo. Wakati mwingine tunaangalia makongamano makavu, hayana dalili za Mungu, hayana dalili za Roho Mtakatifu, kukatokea mabadiliko kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe. Wewe ni Mungu la Bwana. Touch. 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 Tuna kiu na kuyaona makongamano hayo, tuna kiu na kuiona mikutano hiyo itakayokuwa inaongozwa na wewe. Tuna kiu ya kuiona hiyo timu, tuna kiu ya Katika makongamano ya sifa tuna kiu. Bwana, achilia vipawa, achilia mafuta, achilia nguvu, achilia uwezo, wekeza, wekeza, kamata ndimi za watu, kamata ndimi za watu, kamata fahamu za watu, finyanga, kamata akili, finyanga, wekeza roho ya ufunuo na nguvu, na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya Bwana akae juu yako, na roho ya Bwana akae juu yako, na roho ya Bwana akae juu yako, roho ya Bwana akae juu yako, roho ya Bwana akae juu yako, roho ya Bwana akae kuanzia leo, kuanzia leo kuna kitu kinaumbika kwa mtu very special. Tunahitaji viongozi wa makongamano wakisimama anga lifunguke, wakisimama viwete watembee, waliovunjika mioyo wagangwe,